Katika hadithi nitataja hadithi moja kwa sababu ya kuchunga muda, kwa sababu maudhui hii ni pana sana. Hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu inda al-Bukhari wa Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea na kutukataza sisi kwamba haturuhusiwi kujaribu kuwatukana hawa maswahaba kwa sababu ya fadhila walioitanguliza mbele za Allah jalla wa ala. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu mimi. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, lau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu nyinyi, anfaqa mithla uhudin dhahaba, atajitolea mfano wa mlima wa Uhudi kwa dhahabu. Yani tujalie mlima mnaojua nyinyi wa Kilimanjaro, itokee imekuwa dhahabu alafu ni miliki yako, na wewe ukaamua lillahi rabbil alamin, pengine ukafanya siri, ukajitolea, ukafanya mambo mbalimbali ya kijamii ya dini ya Uislamu na kupeleka mbele Uislamu, ikiwa ni dhahabu ukajitolea dhahabu zote hizo, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, hatodiriki kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Haya makopo tunayosikia udhu haya, wewe hata ujitolee katika dini kiasi gani, huwezi kumfikia sahaba aliyejitolea kibaba cha tende, kopo la kutia udhu katika njia Allah jalla wa ala, katika zama hizo walizokuwa hai, au nusu yake aliyejitolea, wewe huwezi kumfikia. Bila shaka ni watu wa ajabu waliopita juu ya mgongo wa ardhi ambao hawajai kutolewa mfano wao kabla ya kuanzia kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam mpaka kuja wao, isipokuwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ni bora kuliko wanadamu wote isipokuwa manabii wa Allah jalla wa ala. Kadhalika tukiangalia katika hukumu ya watu ambao wanawatukana hawa, Al-Imam Abu Zur'at Ar-Razi rahimahullahu ta'ala ana maneno akiyazungumza kuhusu hawa wanawatukana masahaba. Asema, idha ra'aita ar-rajula, utakapomuona mtu yeyote, yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anamtia dosari au kasoro yeyote katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu zindiqun, fahamu kuwa huyo mtu ni mzandiki. Mzandiki ni mtu ambaye anajifanya yeye ni Muislamu na akajifunza Uislamu ndani nje ili auharibu. Huyo ni mzandiki, ni mbaya kuliko hata munafiki. Unafahamiana? Sasa ukimwona mtu yeyote anawatukana hawa maswahaba ambao tushaeleza fadhila zao, fa'lam annahu zindiq, fahamu kuwa huyo ni mzandiki huyo. Wadhālika anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam indana haqqun, na hiyo ni kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni haq, wal qur'ana haqqun, na Qur'ani ni haki, wa inma adda ilaina hadha al-qur'ana was-sunan, na kwa hakika hapana vingine waliotufikishia kwetu sisi Qur'ani na Sunna ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inma yuriduna an yajrahu shuhudana, na hakika hawa mazandiki hawa wanakusudia kuwajeruhi mashahidi wetu. Lengo kuu lao ni nini? Liyubtilu alkitaba was-sunna, ili waibatilishe Qur'an, waibatilishe Qur'ani na Sunna. Ukimuona mtu anamtukana Abu Huraira, anamtukana Abu Bakar, anamtukana Uthman, anamtukana Umar, anamtukana Ali na wengineo katika masahaba, ujue huyo anataka kuuvunja msingi mkuu wa Uislamu, nayo ni Qur'an na Sunna, kwa sababu wao ndio waliovipokea hivi kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatufikishia. Kwa hiyo ukimwona mtu anawatukana hawa, yeye hawalengi hawa dhati zao, anakusudia kuibatilisha Qur'ani na Sunna, ili pasemwe kwamba wamtaja Abu Huraira ndiye alipokea hadithi hii, hamna kitu hapo, Yesu alikuwa kadha. Wamtaja Uthman kwamba ndiye amesema hivi, hapo hamna kitu, kwa sababu alikuwa muongo huyu, kwa sababu alikuwa kadha, kwa sababu Umar alikuwa kadha. Kwa hiyo watabatilisha Qur'ani na Sunna ambayo wao hawa makurama fudala ndio walioinukuu kuja kwetu sisi. Kwa hiyo haturuhusiwi kuwakubalia watu hawa. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wal jarhu bihim aula, na kuwajeruhi wao hawa wanawatukana maswahaba ndiyo stahiki zaidi. Wa hum zanadiqa, na wao ni mazandiki hasa. Amesema maneno haya katika Al-Kifaya, yamepokelewa katika kitabu Al-Kifaya fi ilmi riwaya lil-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, na wengineo katika ulama wa tarikh na vitabu mbalimbali. Haya ni nukuu ya kwanza. Nukuu ya pili nitataja Mbili za ulama. Al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kiitwacho Aqidatu At-Tahawiyya, makifahamu nyinyi wanafunzi wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, anasema wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na sisi Ahlus-Sunna tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yeyote miongoni mwao, kama wanavyofanya mashia wakachupa mipaka katika kumpenda Ali kadhiba wazuran, si kwamba wampenda kweli, kwa sababu wangempenda kweli wangemfuata mwenendo wake na mafunzo yake, lakini wakajificha nyuma ya kichaka cha Ahlul Bait. Sasa sisi hatuchupi mipaka katika kuwasifia wao, tukawapa uungu, tukawapa vyeo ambavyo hawakupewa na Allah Jalla wa Ala. Sisi tunawasifia kama ilivyosifia Qur'an na Sunna, tunaishia hapo, wala tuendelei katika hilo. Kadhalika akasema rahimahullahu ta'ala, wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatujitengi na yeyote katika wao, tukamtukana yeyote, tukaanza Abu Bakar la'natullahi alayhi, Umar la'natullahi alayhi, Uthman la'natullahi alayhi, Ali la'natullahi alayhi, la, wala hatujitengi na yeyote, bali tuwapenda wote maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wanubghidhu man yubghiduhum, na sisi tunawachukia wanaowachukia wao. Yeyote anayewachukia maswahaba nasi tuna haki ya kumchukia, kwa sababu anawachukia mashehe zetu walionukuu dini ikiwa mpya, ikiwa bado ni mbichi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walionukuu dini ikiwa mbichi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi tuwachukia hawa wanaowachukia maswahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na pasi na khairi anawataja wao, sisi tuamchukia mtu huyo. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wanaostahiki kupongezwa na kusifiwa kama hivi tunavyofanya. Inatakiwa sisi tuwasifu. Sasa mpaka hapa tushaona kuwa hawa ibadhi hawa, baada ya kuwa tumeona kwamba Allah amewasifia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifia na akakataza kuwatukana ulama wa Ahlus-Sunna katika kuwatetea wao, alafu wanatokea watu kama hawa zanadika yasubuna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuwezi kuwakubalia hata kama hilo litagharimu damu zetu na mali zetu na kila kitu chetu, lakini tunafahamu kwamba haya tunayofanya ni ibtighaa mardati Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuja kuyajadili hayo mbele ya Allah jalla wa ala, na Allah atatuuliza juu ya haya, na tukinyamaza Allah atatuadhibu kwa kutokea watu kama hawa wakawazungumza vibaya, si tukawanyamazia kwa uovu na uozo waliokuwa nao. Sasa baada ya kuona hizi sifa mbalimbali za maswahaba, je, sisi tuwasingizia hawa maibadhi kuwa wanawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatuwasingizii. Nitataja kauli moja tu, lakini ziko nyingi. Kama atajibu tutataja na nyingine na nyingine kwenye vitabu vyao hivi. Anasema mmoja katika mashekhe zao ambaye sisi tunamsukumia huyu Sheikh Abu Hamid aje awakane mashekhe hawa kwamba hakuna bana, kwenye kitabu chetu hakuna hayo. Alafu tuone je, hakuna kweli? Shekhe wao mmoja, shekhe wa kiibadhi huyu anaitwa Abul Fadl Isa ibn Nuri, katika kitabu chake kiitwacho Bayanu Sharri, karini vitabu hivyo, kitabu cha kiibadhi cha shekhe mkubwa wa kiibadhi katika wanaotegemewa na hawa maibadhi anayeitwa Abul Fadl Isa bin Nuri, katika kitabu chake Bayanu Sharri juzuu ya 3 ukurasa wa 277 mpaka 293 anasema hivi, sikilizeni maneno haya alafu mje mniambie, je, hawa ni watu wanaokusudia dini au ni watu wanaoharibu dini? Na je, vile wanavyodhihirisha kwa watu kana kwamba ni watu wema ni kweli, au hili ni pote ambalo ni la kikhawarij ambalo liko nje kabisa mbali na ahlus sunnati wal jamaa? Anasema wanabra'u min aduwi llahi iblisa la'anahu Allah wa atba'ihi min alfara'inati wa ghayrihim min a'immati al-kufr wa atba'i ahli at-taghuti min ladun adama ila yawmina hadha. Kisha akaendelea kusema wa bar'una ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min ahli al-qiblati alladhina hum min ahli al-qibla Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa Talha wa Zubair wa Muawiyah ibn Abi Sufyan wa Amr ibn al-As wa Abi Musa al-Ash'ari.
Wa jami'i man radiya bihukumati alhakamain wa taraka hukma Allah ila hukumati Abd al-Malik ibn Marwan wa Ubaidillah ibn Ziyad wal Hajjaj ibn Yusuf wa Abi Ja'far wal Mahdi wa Harun wa Abdullah ibn Harun wa atba'ihim wa ashya'ihim wa man tawallahum ala kufrihim wa jawrihim min ahli al-bid'i wa ashabi al-hawa, biqawli Allah ta'ala ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Mwisho wa kunukuu maneno yake shekhe huyu anasema hivi, sikilizeni tarjama ya maneno haya. Na tunajiepusha sisi, kwa maana tunamchukia adui wa Allah Iblis la'anahu Allahu alayhi. Na sisi kweli tuwaambie, nasi twamchukia Iblis la'anatullahi alayhi, sio? Hakuna anayempenda Iblis kwa sababu anawapoteza watu kuwatoa katika njia ya sawa, kama alivyowapoteza hawa maibadhi akawatoa katika njia ya sawa, wakawachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atakavyosema hapa, na wafuasi wake kuanzia Firaun na wengineo katika viongozi wa ukafiri na wafuasi wa shetani tangu enzi za Nabiullahi Adam alayhi salam hadi leo hii. Kisha akasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunawachukia watu wa kibla ambao wao ni watu wa kibla kama Uthman bin Affan. Sikilizeni, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunawachukia watu wa kibla ambao watu wao ni watu wa kibla, yani Waislamu kama Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Talha, Zubair, Muawiya bin Abi Sufyan, huyo tena wanamlaani wanasema la'natullahi alayhi, Amr ibn al-As, Abu Musa al-Ash'ari na watu wote walioridhika na hukumu iliyotolewa na mahakimu wawili, na hukumu iliyotolewa na mahakimu wawili, na wakaiacha hukumu ya Allah wakafuata hukumu ya Abdul Malik ibn Marwan, Ubaidillah ibn Ziyad, Hajjaj ibn Yusuf, Abu Jaafar al-Mahdi, Harun al-Rashid na Abdullah ibn Harun pamoja na wafuasi wao na kila anayewapenda wao juu ya ukafiri wao. Zingatia hilo, hapo umekufurishwa mpaka wewe. Na kila anayewapenda wao juu ya ukafiri wao na dhulma zao miongoni mwa watu wa bid'a, na akafuata matamanio kwa sababu ya kauli ya Allah aliposema hakuna dhalimu zaidi kuliko aliyefuata matamanio yake pasi na mwongozo utokao kwa Allah. Kwa hakika Allah hawapendi watu madhalimu, katika Suratul Qasas aya ya 50. Huu ndio mwisho wa kunukuu maneno haya. Hapa ukiangalia maneno haya yaliyojaa chuki dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemtaja Uthman hapa, akamtaja Ali. Sisi tutosheke na hawa, lakini amemtaja kina Talha, kina Zubair na wengineo. Tujalie hawa makhalifa wawili katika makhalifa wa Kiislamu. Uthman radhiallahu anhu ni khalifa watatu na Ali ni khalifa wangapi? Wanne. Wao wanasema wanatabarra nao, kwa maana ya kwamba wanawachukia na kuwalaani na kuwasema vibaya, na yeyote atakayeungana nao pia wanamchukia, wanamlaani na kuwasema vibaya, kama nyinyi Waislamu wengine ambao mnadai kwamba ni ahli sunnati wal jamaa mkawapenda hawa maibadhi, wanawachukia. Tunafahamiana? Sasa inatakiwa huyu Sheikh Abu Hamid aje akane haya madai kwamba si ya kweli, huyo kateleza, au tusikie katelezaje? Sasa sisi anawezekana akasema huyu kateleza, huyu sio msimamo wa maibadhi. Sikiliza sasa, hawa kuna wahakiki wawili wa kitabu hiki, kitabu tulichokitaja hicho, waliokipitia kitabu hicho ambaye ni Abu Abdillahi Muhammad bin Mahbub na Abu Said Muhammad bin Said, wakafuatishia maneno haya. Sikiza walivyosema, nuwafiquhum ala hadha walbara'atu mimman samma. Anasema na sisi tunaafikiana nao maibadhi kwenye hili, yani kwenye msimamo huu la kujitenga nao watu hawa, jambo hili la kujitenga na watu hawa na kuwalaani kati ya wale aliyowataja. Kwa maana sisi twawalaani pia. Hao wote ni mashekhe wa kiibadhi tunawataja, sio shekhe huyu Abu Hamid wa juzi. Hawa ni mashekhe wakongwe walioandika vitabu vyao na wakakariri madhhab ya maibadhi. Anasema sisi tunawaafiki juu ya hayo.
Kisha shekhe huyu akaendelea kusema, akasema hadha dinullah wa dinu malaikatihi wa anbiyaihi wa dinu awliyaihi ilayhi nad'u wa bihi narda wa alayhi nahya wa alayhi namut wa la hukma illa lillah yaqussu alhaqqa wa huwa khairul fasilin. Katika kitabu chake Bayanu Shar juzuu ya 3 kurasa 293 akasema hivi, na hii ndiyo dini ya Allah, yani kuwalaani hawa, kuwatukana, kuwasema vibaya na yeyote atakayefikiana nao kuanzia zama hizo, milladun, zingatia, milladun Adam ila yaumina hadha, kuanzia Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka leo hii. Hiyo ndiyo dini ya Allah na dini ya malaika wake na mitume wake na dini ya mawalii wake, na sisi tunalingania kwenye dini hiyo na tunaridhika nayo. Tutaishi juu ya msimamo huo na tutakufa kwenye msimamo huo, kwa maana hawana mpango wa kubadilika kina Abu Hamid. Hakuna hukumu ya haki isipokuwa hukumu ya Allah. Yeye anahukumu kwa haki na yeye ndiye mbora wa wenye kupambanua. Angalia haya maneno namna yanavyozungumzwa, ni chuki ya mwisho kabisa. Sitatosheka na maneno haya tu kuhusu wao kutabarra na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamiana? Niko hadhir. Hawa ndio maibadhi ambao mnawasikia wakatoa misaada wakafanya nini, itikadi yao ndiyo hii. Wao si katika Ahlusunnati wal Jamaa, wao ni katika makhawarij ambao wamekhalifu mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa sikiliza namna wanavyozungumza. Kuna shekhe kama mmemsikia hapa, amemtaja shekhe mmoja anaitwa Nuruddin As-Salimi.
Anatuambia al-Imam Nuruddin Salimi katika urjuza yake maarufu ya Anwar al-Uqul.
Mmemsikia eh? Katika mazungumzo yake amesema al-Imam Nuruddin Salimi, huyu ni shekhe wao. Sasa sikiliza maneno yake huyu shekhe Nuruddin Salimi ili mjue kwamba maibadhi wana itikadi chafu, itikadi kama ya Mashia, isipokuwa tofauti yao, hawa wanajitangaza, hawa wamejificha ficha. Akitokea mmoja ajitangaza tangaza, akiona amechapwa chapwa kidogo anarudi nyuma. Huyu Sheikh Nuruddin Salimi anasema maneno haya, fa ahlu nahrawan humul muhiqqun wa man qatalahum humul mubtilun faman adraka ilma dhalik wajaba alayhi wilayatuhum bila khilafin baina almuslimin wa kadhalika aidan talzamuhu albara'atu mimman qatalahum. Nani huyo? Sheikh Nuruddin Salimi asema maneno haya, anasema hivi, watu wa Nahrawan, yani makhawarij, hawa watu wa Nahrawan ndio wale waliomuua Ali radhiallahu anhu. Ufahamiana, kuna watu walijitenga na utawala wa Ali kwa sababu maibadhi hawajadhihiri leo. Tokea zama hizo za Ali radhiallahu anhu walikuwa na shauka, wakajitenga sehemu inaitwa Nahrawan, wakafahamika kwamba ni makhawariji hawa, na wakawa wametoka nje ya taa ya Ali radhiallahu anhu, wakawa wanapanga njama za kumua na wakamuua kweli mtu mmoja Abdurrahman ibn al-Muljim, qatalahu Allah wa jazahu Allah ma yastahiq, akamuua wali wa Allah jalla wa ala Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne miongoni mwa makhalifa wa Kiislamu aliyemshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ammi yake, nduguye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamuua kwa sababu ya chokochoko kama hizi. Sasa huyu Nuruddin Salimi asivyokuwa na haya, anasema hivi, watu wa Naharawani, yani makhawarij hao, ndio waliokuwa katika haki kwa kumuua nani? Ali, na kuwashambulia, kulishambulia jeshi la Ali radhiallahu anhu, na wale waliowapiga, yani Ali anamkusudia Ali bin Abi Talib na jeshi lake, ndio waliowapiga hawa watu wa Naharawani, ndio waliokuwa katika batili. Yani kipindi cha mapigano yale ya Naharawan, ya watu wa Naharawan, hao makhawarij au maibadhi hawa, na Ali bin Abi Talib na jeshi lake, yeye awaunga mkono maibadhi wenzake kwamba hawa waliomuua Ali radhiallahu anhu na wakapigana naye ndio walio kwenye haki, na wale waliopigana nao katika kuwashambulia kutoka kwa hawa waliokuwa katika haki, kundi la Ali radhiallahu anhu na jeshi lake, hawa katika batili. Atakayelifahamu hilo ni wajibu kwake kuwapenda watu hao.
Wewe ukishalifahamu hilo, inatakiwa wapende hawa maibadhi hawa makhawariji hawa, na hilo halina tofauti baina ya Waislamu. Tunafahamiana? Tuko pamoja ayuha alikhwa? Hivi kweli kuna mtu asiyejua watu wanaharawani kina nani? Ni makhawarij waliomuua Ali radhiallahu anhu. Huyu Nuruddin Salim ambaye yeye amemtaja, amesema amemtaja katika urujuza yake, nadhani amesema maneno kama haya,
Anatuambia Imam Nuruddin Salimi katika urjuza yake maarufu ya Anwar al-Uqul.
kwa maana kwamba anamkubali. Sasa aje amkanie maneno haya. Tunafahamiana? Kwa hiyo msiadalike nao hawa. Hawa ni makhawarij tuliokuwa nao katika zama hizi. Wanashangaza sana watu hawa, na wanapokuja wakadai kwamba wao ni katika Ahlus-Sunna kwa mujibu wa kufuata matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa kufuata kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa kufuata takriri za Mtume sallam, huo ni uongo, si kweli. Tuko pamoja ayuha alikhwa? Na wana mengi mengi wanayozungumza. Sasa inawezekana akaja muibadhi akakutatiza akasema, lakini baraa ina aina mbili, kuna baraa kadha na baraa kadha. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashekhe wa kiibadhi wanachukua baraa hii ya dhahir kwamba wanamchukia kila mwenye maasi na wanahesabu kwamba ni kafiri wa neema, sio ndio wanavyowazugazuga watu hivyo. Sasa tujalie ni hivyo. Hivi nyinyi mna haki ya kumchukia Uthman na Ali? Kuna mtu mwenye haki hiyo? Allah amewasifia katika Qur'an, tena wao ni makhalifa waongofu ambao kupitia wao Uislamu umesimama. Wewe wachukia vipi? Tujalie wachukia moyoni, wachukia nini kama sio ukafiri huo? Sasa inawezekana akakudanganya kwamba baraa inayokusudiwa ni hii. Yamesemwa na mashehe zao, baraa kwani ni maana yake ni nini? Tumsikilize mwanachuoni mkubwa wa kiibadhi, wao wanamuita Qutbul Aimma Muhammad bin Yusuf, katika kitabu chake kiitwacho Adh-Dhahabul Khalis ukurasa wa 45 anasema hivi: albara'atu lughatan albu'du 'ani ash-shay'i wat-takhallusu minhu, wa shar'an albughdhu wash-shatmu wal-la'nu lil-kafiri likufrihi, wal-la'nu lil-kafiri likufrihi. Sasa kitabu chake kinaitwa Adh-Dhahabul Khalis, safha ya 45, anasema neno haya, anasema hivi: albaraa katika lugha ni kujiweka mbali na kitu na kujiepusha nacho, hiyo ndio kilugha. Ama kisheria, anasema kisheria maana yake ni kumchukia, kuchukia, yani kumchukia mtu na kumtukana na kumlaani kafiri kwa sababu ya ukafiri wake. Unafahamiana? Kafiri ni nani kwao? Uthman, Ali, Talha, Zubair, Muawiya na wengineo, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio albaraa hiyo wanayoifanya. Unafahamiana? Kadhalika mwingine alieleza maana ya baraa ni nini, ni mwanachuoni wao mmoja wa kiibadhi pia, anaitwa Imamu Nuruddin Salimi, yule shekhe wao huyo, shekhe lake huyo. Walbaraatu, na baraa kwa maibadhi, wakisema baraa maana yake hiya albughdhu bilqalbi, ni kuchukia kwa moyo, washatmu billisani, na kutukana kwa ulimi, warad'u biljawarih, na kukemea kwa viungo. Kwa maana ukiweza kupiga piga, ukiweza kuua ua. Na wanasema hivyo, wanadai kwamba atakayewatukana watamuua, au na hata kwa kumshambulia. Maneno yao yako wazi katika vitabu vyao, isipokuwa hatuna makamu ya kuyasoma, lakini inshallah ikitokea akajibu, silsila hizi zitaendelea, tutayaeleza haya. Wanasema atakayetutukana sisi, yeyote atakayewatukana maibadhi wanaitwa ahlul haqi wal istiqama, basi wako tayari kumuua ijapo kwa kumshambulia, kuvizia sehemu ile yote. Alikuwa anasema msikiti bin Bazi pale, piga risasi huyo. Mnanifahamu? Ndivyo walivyo maibadhi, yani ndio itikadi yao. Inawezekana wasifanye kwa sababu nchi zetu haziwezi kuruhusu kufanya mambo hayo, lakini wakipata chansi ya kufanya watafanya, sababu ndiyo itikadi yao, kama walivyokuwa makhawariji wengine wanaoiasi dola, kwamba wakipata nafasi watafanya mashambulizi, wasipopata watatulia. Sasa zile itikadi walizokuwa nazo ni hizo. Kwa hiyo ndiyo maana wamemfanyia baraa Uthman na wengineo. Baada ya kuyaona haya kidogo, katika sehemu Ya kuhusu wao na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kumsikiliza shekhe wetu huyu, Shekhe la Kiibadhi, sio Shekhe la Kiibadhi Abu Hamid alijitokeza kujitetea kwamba wao ni katika Ahlus-Sunna kwa upande wa kufuata Qur'ani na Sunna, kwa upande wa kufuata kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake, kauli zake na takariri zake, lakini tukagundua kwamba kumbe si kweli, hawafanyi hivyo hawa, sio si kweli madai yao. Sehemu ya pili akasema hivi, kwa maana ikiwa ni kufuata mafunzo, ashaongea sehemu ndefu nimeikata, lakini akasema kwa maana ikiwa ni kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaweza kusema ibadhi ni katika Ahlus-Sunna. Ama tukija kwa kuzingatia kuwa majina haya ni ya kudhibiti tofauti zilizotokea katika umma wa Kiislamu, ibadhi sio Ahlus-Sunna. Akaendelea, hem tumsikilize.
Kwa maana hiyo, ikiwa ni kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunaweza kusema kwamba ibadhi ni katika ahli sunna. Ama tukija kwa kuzingatia kwamba majina haya ni majina ya kudhibiti tofauti iliyotokezea katika umma wa Kiislamu, tunasema hapana, ibadhi si ahli sunna wala ahli sunna si ibadhi. Kama ilivyokuwa ibadhi si Shia na Shia si ibadhi, kama ilivyokuwa Shia si ahli sunna na ahli sunna si Shia.
Nadhani mmemsikia shekhe huyu wa Kiibadhi namna anavyojigonga gonga katika maneno. Kule mwanzo ametwambia wao ni Ahlus Sunna, sio kwa kuzingatia kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukakuta kwamba kumbe yale waliokuwa nayo ni mbali mbali na mafunzo sahihi ya Uislamu. Hapa anatuambia kwa kuzingatia hilo ni Ahlus Sunna, lakini ukizingatia zile tofauti zilizotokea baina ya Waislamu, wakawa watu wanafahamika kwamba hawa ni Ahlus Sunna, hawa ni kadha, hawa ni makhawarij, hawa jahmia, hawa kadha, ibadhi sio Ahlus Sunna. Na sisi tumwambia hivyo hivyo kwamba kweli kwa kuzingatia yale majina ya kuitwa watu wa haki, namna walivyotangaa wakati wa kuzuka fitna ya bid'a na khurafat, ibadhi sio Ahlus Sunna na Shia sio Ahlus Sunna, na kweli hata hao Ahlus Sunna sio ibadhi wala Ahlus Sunna sio Shia kama alivyosema, sio ndivyo hivyo. Lakini yeye ajigonga gonga katika maneno. Mimi nadhani hajui maana ya Ahlus Sunna ni nini, na wala hajui kwa nini wameitwa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tunafahamiana? Lau kama angekuwa analijua hilo asingejigonga gonga hapa. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, sababu ya kujigonga gonga ni kwa sababu anatetea batil, hatetei haki. Lau kama angekuwa amesimama katika haki asingejigonga gonga hivi. Mara ni Ahlus Sunna, mara si Ahlus Sunna. Unapinga kipi na unathibitisha kipi? Unachokipinga ndicho unachokithibitisha, na unachokithibitisha ndicho unachokipinga, Sheikh Abu Hamid. Kwa hiyo kujigonga kwake huku kwa kusema kwamba ibadhi si Ahlus-Sunna wala Ahlus-Sunna sio ibadhi, na sisi tumwambia kweli ibadhi sio Ahlus-Sunna wala Ahlus-Sunna sio nani? Sio ibadhi. Tunafahamiana? Kwa hiyo sisi tumwambia hivyo hivyo alivyosema ni kweli, lakini namna anavyoendelea.